Yes bwana, CEO wa WCB Wasafi namzungumzia Diamond Platnumz. This time around ameamua kufanya makubwa sana mara baada ya kuvuma kwa tetesi za muda mrefu kwamba anataka kumvuta Aslay pale WCB Wasafi, na this time around inaonekana ndiyo issue imechachamaa na issue iko serious kabisa mara baada ya mashushushu na wambea wa mjini na namzungumzia Maimartha Jesse kuweza kuthibitisha kwamba Aslay tayari amesainiwa na record label ya Wasafi, na zipo hata picha akiwa anasaini mkataba, lakini pia siku hizi amekuwa akishinda studio za Wasafi, lakini anafichwa chini chini ili watu wasiweze kumuona na labda kuweza kumpiga picha na kumposti mitandaoni. Na ameendelea kwa kuzungumza na kusema kwamba Diamond amekuwa yuko serious kabisa na hata issue ya Ibra ambayo inaendelea kuweza kutikisa kibiriti Konde Gang na mkataba wake kuendelea kuwepo na kutaka kuvunja mpaka Harmonize kuweza kumwongezea bilioni 1, au sio bwana, ili mradi tu kukomoa kutokana na vile ambavyo tayari alipata tetesi kwamba watu wa Wasafi wamekuwa wakifanya vikao vya mara kwa mara na Dogo ili mradi aweze kumvuta pale Wasafi. So Harmonize ameweza kushtukia huo mchongo na kuweza kuweka vikwazo na yeye akapandisha dau mpaka kufika bilioni 1. Kumbuke Harmonize naye aliweza kufanyiwa hivyo na Diamond kipindi ambacho alikuwa anataka kutoka na mkataba wake ulikuwa unamlazimu kuweza kutoa milioni 300, lakini alipokuwa yuko tayari kutoa milioni 300 akapandishiwa mpaka milioni 500 na ilivyofika 500 pia wakamwambia ongeze 100 ikawa 600, lakini vyote hivyo Harmonize alijitutumua na kuweza kuwalipa Wasafi na kuweza kuachana nao na kwenda kuanzisha record label yake ya Konde Gang. Sasa hivi imetokea kwa Ibra ambapo mara baada ya kushtukia mchongo Harmonize akaweka kikomo cha bilioni 1, kiasi ambacho ni kikubwa sana cha pesa, kitu ambacho Ibra kimemlazimu kuchangisha kutoka kwa Tanzania mwenye 500, 1000, 2000, laki, milioni, yote yule ambaye ataamua kumsaidia Ibra aweze kutoka pale. Lakini mchango ni kwamba Ibra pamoja na Aslay wote wanatakiwa Wasafi na mazungumzo tayari, ikiwemo Aslay tayari ametuthibitishia kwamba yuko tayari na Diamond anataka kufanya uzinduzi mkubwa kwa kuweza kuwavuta vijana hao wenye vipaji vikubwa. Of course kuzungumzia uwezo wa Aslay hakuna ambaye yuko na mashaka nao. Vile vile kwa Ibra ameweza kulithibitisha hilo alipokuwa Konde Gang ametoa ngoma kali, projects zake zote, amekuwa ni msanii ambaye anaendana na generation ya sasa, na inaweza ikawa wakatambulishwa kwa pamoja kwa sababu Diamond ameandaa event kubwa ambayo atawasainisha hawa wasanii, lakini pia kuwatambulisha kwa kibabe. Tumeweza kutambua na kuona tambulisho za wasanii ambao wamepita pale, ikiwemo Zuchu, utambulisho wake ulikuwa ni mkubwa, Mbosso utambulisho wake ulikuwa ni mkubwa, vile vile kwa wasanii wengine wengi, D-Voice na wengi ambao wamepita pale Wasafi. So inaelezwa kwamba Aslay pamoja na Ibra utambulisho wao utakuwa ni tofauti na watatambulishwa wote wawili kwa pamoja, na amepanga kuwatambulisha wote wawili kwa pamoja. And of course WCB wamezidi kupungua watu, sasa hivi amebakia Zuchu, D-Voice pamoja na Diamond mwenyewe, hivyo wanatakiwa waongezwe watu. Bwana, nitakuletea habari kuhusiana na kichwa chengine kipya hicho ambacho kitakuwa very surprise, lakini habari zake tunazo na nitakuletea hapa. Endelea kukaa karibu na Perfect Bongo TV. Mwambie mwenzio, mwambie mwenzio kwamba time ya kuenjoy story kali sasa imefika. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Simba ameweza kukifanya kwa Aslay na vile ambavyo Simba ameweza kukifanya kwa Konde Gang ama kwa Ibra. Watu wanasema kwamba Konde Gang imeharibiwa, imebomolewa. Sifahamu, lakini tuendelee kusubiri nini ambacho kitafuata pale na tuweze kujua. Drop your comment kupitia comment section na utakuwa umetisha zaidi. Lakini kwa ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yametokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu pekee ambayo unaweza pata story zote kali ambazo zinatokea na hauwezi pata sehemu nyingine yoyote.